Kuendelea kukujuza ambapo wanawake wawili kutoka vijiji vya Siroba katika eneo bunge la Matayos na Namuchula katika eneo bunge la Butula kaunti ya Busia wamewashangaza wengi baada ya kubadilishana waume. Lilian Weta mwenye umri wa miaka 28 na ambaye ni mama wa watoto watatu na Millicent Auma mwenye umri wa miaka 29 na ambaye ni mama wa watoto wawili waliwaacha wengi vinywa wazi kufuatia hatua yao ya kubadilishana waume kwa kile kilichodaiwa kuwa ugomvi wa kinyumbani wa kila mara. Kulingana na Lilian Weta, mumewe Kevin Barasa alimlazimu kutafuta mume mwingine baada ya kuoa mke mwingine mwezi mmoja uliopita. Baada ya Barasa kumuoa Millicent Auma mwezi mmoja uliopita, Bi Millicent Weta alilazimika kumtafuta mumewe Millicent, na baada ya mazungumzo na makubaliano, wawili hao pia wakaamua kuoana.
Akaniambia kama kimeumana fanya nini? Enda uchukue watoto fanye nini ukuje nao. Nikapigia ndugu yangu simu nikamwambia mimi ni kama naenda kutafuta mahali pengine pa kuishi. Akaniuliza na huyo jamaa amekubali kuchukua na watoto? Nikasema sawa. Atifanya hivyo na uamue kama watu 100. Nikasema nimeshaamua.
Kufika hapa mama hajarudi kitu saa 2. Nikaulizia watoto sababu dada yake alikuwa anasomea hapa. Nikamuuliza wapi dada yako? Akasema hajarudi. Na watoto amewaacha tu hivyo yeye. Ai, nikasema hapana, wacha nifuatilie njia nione nini nimekumbana naye mahali ameenda. Kwenda huko wakaniambia amekuwa tu hapa juu juu na ameenda.
Naitwa Maajabu ya Ulimwengu.